Wanatumbatu, leo yako mambo mengi yametajwa mazuri. Leo tumekuja kwenye hospitali, kituo chetu cha afya. Nimefarijika sana leo, nadhani nyote mmeona tumeweka jiwe la msingi, kituo kikiwa kina asilimia 80. Naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana mkandarasi wetu kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya. Lakini niwashukuru sana Wizara ya Afya kwa kusimamia vizuri. Kituo kimejengwa vizuri, nimekipenda sana. Hongereni sana, asanteni sana. Kazi iliyobaki mkandarasi ameniahidi mpaka ikifika mwishoni mwa Februari ataweza kukamilisha kazi hizi. Nami naelekeza kazi hizi zimalizike. Nimeambiwa mkataba unamaliza tarehe 17 Machi, sio mbali, miezi mitatu hii akamilishe. Akiweza kukamilisha mapema zaidi itakuwa ni vizuri, ili kituo hichi tukipate kwa ajili ya matumizi ya wananchi wa Tumbatu. Ameeleza hapa Dr. Mahmud, kabla ya hapa kuna watu wananchi wenzetu walipoteza maisha kwa kukimbilia kupata matibabu ng'ambo ya hapa, kwa maana ya upande wa pili ya hapa Tumbatu. Azma ya Rais Dr. Hussein Mwinyi na serikali yake kuhakikisha wanatumbatu wanapata matibabu yote hapa Tumbatu. Hili ndio kusudio la kujenga kituo hichi. Nami nataka niwaahidi wataalamu wote wanaostahiki kuwepo Tumbatu watakuwepo. Vifaa vyote vinavyostahiki kuwepo Tumbatu vitakuwepo, na huduma zote zinazostahiki kama ambavyo nimeelezwa pale awali, wanatumbatu zitapatikana hapa. Tunataka mtu akitoka hapa kupelekwa hospitali nyingine, nadhani wakati huo itakuwa hospitali ya mkoa tena, basi iwe imeshindikana, lakini kwa mambo ya kawaida amekuja kujifungua tu, hali imekuwa si nzuri, wataalamu watamfanyia upasuaji hapa, huduma nyingine zitaendelea hapa. Kwa hiyo ndugu zangu wana Tumbatu, nataka niwahakikishie nia ya serikali ni njema, nami nimefurahi kuona kwamba wanatumbatu wameelewa azma ya Daktari Hussein Mwinyi. Sasa twende pamoja katika kulijenga taifa letu.